Okay, asante sana mtazamaji wa Madora TV ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia na sisi kwa kushare, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe our YouTube channel, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye umeendelea kufuatilia vipindi vyetu vyote ambavyo vimekuwa vikiruka hapa. Nikukaribishe tu ndani ya exclusive interview na mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Wenyewe tunamuita Kampa Kampa Tena. Yeah? So unakwenda kumfahamu, ana vitu vingi zaidi ambavyo yuko tayari kufunguka kupitia Madora TV. Gazuko Junior aka Baba Neema, hivyo ndivyo mtani ambavyo huwa wananiita, lakini pia kwingine kule wananiita rais wa Wambea Afrika Mashariki, Tanzania, Afrika nzima, duniani kote. Na kesi na mtu, kwani inakuwaje brother?
Salama salama, habari yako mtangazaji?
Shwari kabisa. Tumekufahamu kupitia mziki wa Singeli. Kwa nini uliamua kuja na idea hii hapa ya muziki wa Singeli?
Okay, niliamua kutumia mziki wa singeli kwa sababu niliona ni mziki ambao ukipigwa mitaani unakusanya watu kwa muda mfupi sana.
Singeli na gospel mzee? So watu wakusanyike ili weje?
Mfano mimi ni mchungaji na ni mwinjilisti.
Ndio.
Hiyo nitakapokuwa napita mtaani kufanya huduma za uinjilisti hata kwa mtaani, ukipiga mziki ambao una mahadhi ya singeli, watu wanakuja, watu wanakusanyika mapema kuliko kupiga miziki zingine.
Tukamate hapo kidogo. Umesema ni mchungaji lakini pia ni mwinjilisti. Kanisa lako liko wapi? Kwa sababu siku hizi tumeona kuna watu wengi, kila mtu anajiita mchungaji by the way, lakini the end of the day hatuoni kwamba kanisa liko wapi. So tunahitaji kufahamu, umejiita ni mchungaji, kanisa lako liko wapi? Ama ndo kama mashimo chini ya mti mzee?
Hamna, sisi tuna kanisa. Zamani nilikuwa hapo Machimbo, lakini sasa hivi niko kama wanaelekea Kinyantira, kanisa linaitwa Calvary. Ndio niko hapo sasa hivi.
Sawa, okay. Mapokeo ya gospel Singeli yamekakaje huku? Unaona wananchi wanaelewa ama ndo vile watu bado wanaona vizunguzungu?
Sana sana mimi ninavyoona mapokeo ya singeli inategemea na mitaa unakoishi. Singeli inakubalika sana sehemu za Uswahilini, unaona? Kwa hiyo mtu ukiwa Uswahilini, hata ukipiga nyimbo yote ya gospel singeli, watu wanakuja wengi.
E bwana, ni mwimbaji gani wa gospel ambaye unamwona kabisa huyu anafanya mziki wa aina fulani? Sawa, mziki huu tunauelewa, tunamzungumzia kama Shusho, tunamzungumzia kama Christopher Mwahangila, tunamzungumzia kama Bahati Bukuku, zile A list na B list pamoja na C list. Ni mwimbaji gani unahisi kwamba akisema afanye mziki wa gospel singeli watu wanamuelewa zaidi mtaani?
Mimi naona yeyote anaweza akakubalika.
Mfano
Kama Bony Mwaitege akipiga singeli inaweza ikapenya haraka.
umo umo baba. Sawa, umeshawahi labda kuwa na idea ya kusema ufanye kazi ya kumshirikisha?
Bony Mwaitege?
Yes.
Bony Mwaitege upatikanaji wake ni mgumu sana.
Sana kanisa nawe ni mchungaji pia babu.
Ana kanisa ndio.
Sasa si kumwibukia tu kanisani ama kuna mlolongo gani tena?
Labda nitajaribu nimtafute pale kwake, naweza nikaenda nikamuomba, bana naomba tupige singeli. Kama kiafiki tunapiga singeli.
Kampa Kampa Tena, bonge moja la wimbo mimi nalielewa, lakini kumekuwa na watu ama baadhi ya watu wapendwa kabisa waelewi kabisa nini maana hii message ya Kampa Kampa Tena.
Ni kweli, kwa sababu nilivyokuwa chuo cha uchungaji fundishwa, hata ukiandaa somo la kufundisha unaweza ukaweka somo ambalo mtu halielewi.
Ndio.
Unaweza ukasema labda leo somo langu linaitwa fulani. Kwa hiyo mtu atakaa attention kusikia kilichoko ndani. Hata tunavyosoma magazeti unaweza ukakuta headline ya gazeti kilichoandikwa kinamvuta mtu aweze kununua gazeti. Kwa hiyo na mimi nilitafuta nyimbo ya Kampa Kampa Tena. Ni kweli Kampa Kampa Tena inaweza ikatumika labda kwa message mbaya, lakini mimi najua sisi tuliokoka na Mungu wetu hajaishiwa. Mungu anaweza akakupa na akakupa tena. Tunaona kwenye vitabu, tunamwona Ayubu. Ayubu alikuwa na watoto, akapata majanga, shetani akachukua vyote. Lakini baadaye ukisoma kitabu cha Ayubu mwishoni mwishoni, tunaeleza kwamba Ayubu tena alipata mabinti wazuri, maana Mungu alimrudishia watoto, tena alipata mabinti wazuri. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa na akakupa tena.
2019 mwishoni tuliona kwamba ukiwa umeposti picha ukiwa umevaa joho linamaanisha kwamba umetoka kuhitimu masomo yako, mafunzo ambayo ulikuwa unasomea, na moja kwa moja na uhakika kabisa ilikuwa ni mafunzo ya Biblia. Nahitaji kufahamu ilikuwa ni level gani na kwa nini ulipata msukumo wa kwenda kusoma.
Okay, mimi nimesoma masomo ya Biblia ya kichungaji ila kwa ngazi ya cheti ndio nimeanzia. Kwa hiyo mwaka ujao tena, mwaka huu sisomi. Mwaka ujao naweza nikaingia level ya diploma. Mwaka ujao naweza nikaingia degree, lakini haya masomo niliyoanza nayo nimeanza kwa ngazi ya cheti.
Picha limeisha wanangu. Mimi naitwa Gazuko Junior, nilikuwa na mzee baba Kampa Kampa Tena. Tukutane tena ndani ya Madora TV hapa hapa Daily. Barikiwa sana.